KASACO Media tunaangazia maisha, tunaandika kesho.
Karibu KASACO Media. Huko jijini Beijing, katika hotuba yake, Rais Xi Jinping wa China amemwambia Rais wa Urusi Vladimir Putin kwamba nchi hizo mbili zinapaswa kusaidiana katika maeneo ya kufufua uchumi wa mataifa hayo. Putin naye katika hotuba yake amesema uhusiano kati ya Urusi na China ni viwango vya juu na unaonyesha mwenendo mzuri kati ya mataifa hayo mawili. Putin aliisifia taifa lake kuwa muuzaji wa nishati anayeaminika licha ya mgogoro unaoelekea Mashariki ya Kati. China na Urusi pia imeongeza muda wa miaka 5 kwa mkataba walionao wa kushirikiana kibiashara na kijeshi. Viongozi hao wawili pia wamejadili vita Mashariki ya Kati. Rais Xi alisema kuwa imefikia wakati muhimu wa kusitisha mashambulizi na kupatikana kwa amani. Putin amemwambia Rais Xi Jinping kutembelea Urusi mwaka ujao, akisisitiza kuwa uhusiano kati ya Beijing na Moscow ndio unaochangia utulivu wa dunia. Xi alikuwa Urusi mara ya mwisho mwezi Mei mwaka uliopita. Kwa upande wake, Rais wa Urusi Vladimir Putin aliwasili China tarehe 19 Mei mwaka 2026, ikiwa ni siku tatu tu baada ya Rais wa Marekani Donald Trump kuondoka nchini humo mnamo tarehe 15 Mei mwaka 2026, jambo ambalo linawapa maswali wadadisi wengi wa mambo ya siasa kuhusu mipango ya China katika kipindi hichi. Basi kwa kupata mengi zaidi, endelea kujiunga na KASACO Media.
KASACO Media tunaangazia maisha, tunaandika kesho.